Anasema unaenda mbali, hata ukimwangalia si yako mbali. Umeona hiyo nyumba wewe? Umeiona? Ama ulikuwa umefunga macho? Ama uko na ile roho mbaya ya hutaki watu wakuwe wazuri? Hiyo nyumba nimeiangalia Kanyari, nikaangalia yenye ninajenga, nikaona woi, na mimi ni kiti ya mbili natafuta. Na wewe unatafuta MCA na umejenga nyumba mzuri kama hiyo. Mungu akubariki sana, endelea kutumikia wananchi na Mungu naye ataendelea kukupanua, na usisumbuliwe na hii maneno ya Kenya hapa. Hii inakujanga na inapita. Hii sijui one term, two term, inakuja ipite na ituache hapa duniani. Ile kitu inapeleka watu mbinguni, nikwambie tu kweli. Na mahali nilisoma na ikanisaidia kwa Biblia, mahali inasema do not judge. Hiyo ndio inanipeleka mbinguni. Mimi sipelekwi na hizo vitu zingine, ni napeleka do not judge. Najua wakati nilisoma story ya aka karembo kanaitwa Naipei, I felt very bad. In fact hata niliposti kwa Facebook wakati watu walikuwa wanakurushia mawe. Nikasema let me tell you, until upitie kwa shida ikusukume kwa kona, ndio utaelewa what it means, na utaacha kujudge watu na kuwalaani. Kwanza wewe mwenye unalaani, wewe ndio umelaaniwa. That's what I said. Na Naipei unaenda mbali. Na Mungu naye, Bible says, Kanyari, mimi si mhubiri. Wakati Mungu alikuwa anataka kutuma wana wa Israeli, sijui ni Jericho, alituma wanaume wawili. Na God alikuwa very intentional, akawatuma kwa walale huko. Kwa sababu Mungu naye alikuwa anajua watu hawatawauliza kwa sababu wako kwa biashara. Hiyo ndio ilikuwa akili ya Mungu. Alikuwa anajua watu watajaji waseme wako kwa nini? Kwa biashara. Lakini huyo malaya ndiye alisaidia wana wa Israeli. Na wewe uko hapo tu, yes, anakaa, si anafanya. Aka hapa. Na mbingu utaionea visasa. Shetani ashindwe. So I want to encourage you, proceed. Na wewe mahali Mungu amekufikisha, enda mbele. Mambo ya kuangalia nyuma, usifikirie hiyo opportunity inaweza kuja tena. Uthubutu hiyo kitu unakufa kabisa. So mahali Mungu amekufikisha, we songa ukienda mbele, na hakuna mahali utapatana na shida tena kwa maisha yako. So mimi sina mengi, nimetoka Meru, mahali kunaitwa Buuri constituency. Mimi ndiye acting member of parliament huko. Nimesema ningoje kwanza nikuje nikusalimie, na kwa sababu niko na function very, very soon, nataka ukuwe rafiki yangu, ukuje nyumbani, watu wajue najua Kanyari. Si ni ukweli? Na ukiweza kubeba wengine, nimeona uko na papsi, niweke mafuta uwalete, tukuje kushinda huko Meru, tukue marafiki wa Meru, na wale watataka kukuja nao wakuje wakutembelee. I wish you the best, my brother. Hii kiti ni ndogo sana, wewe hata ushaingia. Tungekuwa tunafikiria basi mambo ya 2032 juu 2027 umemaliza. Sikukuja peke yangu, niko na mtu hapa ameshinda, alisikia nasema naenda kwa Kanyari, nikiambia watu, akasema tafadhali mimi nipeleke nimsalimie tu, achana hata na huyu. Huyu ni PA wangu. She is a lady from Meru. A lady from Meru. Alitoka all the way ndiye akuja asalimia Kanyari na mkono. So ni rafiki yangu sana, na unaona wanafanana na mjukuu, eh? Si unaona? Sijui.